من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. صدق الله العظيم.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi shara'a liibadihi alhajj ila baytihi alharam. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala alladhi ja'ala manafi'a alhajj mudallilatan lil anam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairu man hajja albayta alharam wa waqafa bimashari' al'izam. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika an-nabiyyi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi al-a'immati al-abrar والتابعين ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت أن لا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. صدق الله العظيم. ويقول عليه الصلاة والسلام من حديث رواه البخاري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a min dhunubihi kayawmadathu ummuh. Wa yaqulu aidan sallallahu alayhi wasallam min hadithi ma urida fi sahih al-Bukhari an Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat qultu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ya rasul Allah nara al-jihad afdalu al-amali afala nujahid? Qala lakin afdal min al-jihad hajjun mabrur. Wa qala amiru shu'ara Shawki ara an-nasa afwajan wa min kulli buq'atin ilayka intahu min ghurbatin wa shatatin tasawwaw fala al-ansab fiha tafawatat ladayka wala al-aqdaru mukhtalifat. Fa yawm Arafa huwa mu'tamaru al-muslimin al-akbar, Allahu fawqa kulli fiha wahda wan-nasu tahta liwaiha akfa'u. Baada ya kumshukuru Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi cha waumini wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukapata wakati katika nyakati tukufu ndani ya miezi mitukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni katika miezi mitukufu minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani Al-Qur'an Al-Karim, ambao ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab, na ambapo saa hii tupo katika mwezi wa Dhulhijja. Mazungumzo yetu ya leo insha Allahu Taala kwa dakika hizi chache yatakuwa yanaelezea kuhusu manasikul haji ahkamuhu wa hikamuhu. Manasikul haji ahkamuhu wa hikamuhu. Hayo ndio mazungumzo ambayo tutakuwa nayo kwa dakika hizi chache ambazo tuko nazo mbele yetu. Neno manasik ni jamu ya mansik bi fathi sin wa kasriha, min nasaka yansuku mansikan. Wa qala Ibn Athir rahimahullahu ta'ala mansikan jamu mansik bi fathi sin wa kasriha wa huwa almuta'abbad. Asema neno mansik katika neno, yani katika fiili nasaka yansuku mansikan, na jamu yake ni mansik, na ikija jamu katika sighatu mutahajjimu inakuja manasik. Na hii asema yakau ala almasdar, hii kusema mutaabbad yani mansik yakau ala almasdar والزمان والمكان. Wasumiyat, na hii mansik imeitwa ipo jina hilo ikikusudiwa umur alhaji kulliha, yani mambo yote ambao wale mahujaji wakienda haji wanafanya yote yale mambo wanafanya ndio hizo manasik. Na katika Al-Qur'an Al-Karim neno hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja mara saba, na makusudio ya Qur'an Karim katika lugha ya Qur'ani neno hili tutlaqu ala thalathi maana, linatulikiwa katika maana tatu. Maana ya kwanza ni maana ya al-ibada, yuqal fulanun nasikun ay abid, wan-nusak hum al-ubbad, wa yadkhulu an-nusuk fi jami' al-ibadat. Na neno nusuk inaingia katika ibada zote, na hii fayakunu min ba'di dhikri al-'am ba'da al-khas. Na hii kitajwa kama ile dhukira ba'da salah an-nusuk, ile kitajwa inna salati wa nusuki katika Qur'ani, Hii an-nusuk yashmulu al-ibadatu kulliha, hii inakusanya ibada zote. Hii maana ya kwanza ya neno nusuk kwa maana ya ibada. Maana ya pili ni manasikul hajj. Waqala subhanahu wa ta'ala wa arina manasikana wa tub alaina. Fa idha, aya nyingine, wa idha qadaytum manasikakum, pia hiyo maana ya manasik kwa maana ya manasik alhajj. Wa yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam khudhu anni manasikakum, ay a'malul hajj. Kwa hivyo maana ya pili ya manasik katika lugha ya Qur'ani ni maana ya manasikul hajj ay a'malul hajj, ambazo tutakuja kuzieleza mbele kidogo. Maana ya tatu, maana ya neno nusuk ni ala dhabiha, ay ashatu allati tudhba, wale mbuzi, ng'ombe ambao wale wanaochinjwa. Na hii ametaja Allah subhanahu wa ta'ala akisema faman kana minkum maridan au bihi adha min ra'sihi fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk ay adh-dhabiha. Wa qala nabii sallallahu alayhi wasallam sum thalatha ayamin au at'im sitata masakin au unsuk nasika. An-nasika hiya adh-dhabiha. Na hii kwamba nusuk kwa maana ya adhabiha huwa kaulu akthar mufassirin, ni kauli ya wengi katika mufassirin, na hii inaingia maana hapa pale ya inna salati wa nusuki, kwamba hii ni maana ya adhabiha. Na kuja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ikisaliana na maana hii pale Mwenyezi Mungu aliposema fasalli li rabbika wanhar. Na tukiingia moja kwa moja katika kuelezea manasikul hajj, yani hii inakusudiwa ni zile amalul hajj. Amalul hajj hizi zinakusudiwa mambo matatu, inakusudiwa arkan wa wajibat wa sunan. Na neno alhajj kilugha ni alqasd, yani kukusudia, wa shar'an, na katika sheria qasd baitillahi alharam ni kukusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala linnusuk, kwa ajili ya ibada. Na ikitajwa haj ndani yake pia kuna na umra, na kama alivyosema mwenye Safatu Zubad Ibn Rasalan na akisema walhajju fardhun wa kadhaka al-umra lam yajiba fil umri ghaira marra, ni kwamba alhaj na umra hizi ni wajib, na hizi hazilazimu katika umri mwanadamu wa Muislamu isipokuwa mara moja peke yake. Na ndugu zangu Waislamu, hii ibada ya haji asili yake ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema lillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Hii kwa aya hii ndio imekuja kwamba haji ni wajibu. Na haji amefaradhishiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni wajib katika mwaka wa 6 min alhijra, waqila sanata tasa, amefaradhiwa mwaka wa 9. Na haji ina fadhila kubwa, na katika kuelezea fadhila zake ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi hiyo amepokea al-Imam Bukhari na Muslim, akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-umratu ila al-umra, umra paka umra, yani Muislamu kufanya umra akasubiri mwaka mwingine akafanya umra tena nyingine, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafaratun lima bainahuma, kuna kusamehewa madhambi yalokuwa baina ya hizi umra mbili. Walhajju almabrur, na haji mabrur laisa lahu aljazaa illa aljanna, hii haina malipo isipokuwa malipo yake ni pepo. Na haj almabrur kama anavyosema Katika kitabu cha Tatu Sadida nasema al-hajj al-mabrur huwa alladhi la yukhalituhu ithmun min hin ihramihi ila hin tahallulihi, ni kuanzia pale alipoanza ihram kutia nia ya haj, hii hija ikawa haina ndani yake, haikuchanganywa na madhambi, kuanzia kuhirimia mpaka katika tahallul. Waqila alhajj almabrur, hajj almabrur huwa hajj almaqbul, ni haji ambayo imetakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na amali ya haji, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio aliyofaradhishiwa, na yeye akawatangazia Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sote hizi amali za haji. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufaradhishiwa hii haji, Mtume alimtuma Sayyidina Abubakar kwenda kufanya haji katika mwaka wa 9. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kuhiji hija moja katika mwaka wa 10 baada ya hijra. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hijra alihiji hija nyingi sana, hija ambazo hazina idadi. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya umra, na katika jumla ya umra alizofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni takriban umra 4. Tungeweza kuzielezea ni umra gani na gani, lakini kwa sababu ya wakati inabidi tusukume kidogo, tusonge songe. Umra alizofanya ni 4. Alifanya umra katika umra ya Hudaybia Dhulqaada hii katika mwaka wa 6, akafanya umratul qadha katika Dhulqaada vile vile mwaka wa 7, umratu baada intihai ghazwatul Hunain pia vile vile akafanya umra hapa, na akafanya umra kama wanavyosema wengine katika haji hija yake akasema kwamba alifanya haji na umra kwa qiran. Na hukumu ya haji, hukumu yake ni fardhu ainin bil ijma, ni fardhu aini, ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu kwa ijma ya wanavyuoni wote. Na hukumu ya haji kwa kuwa ni fardhi, na vile vile umra hukumu yake pia ni fardhu aini katika madhhab ya al-Imam Shafi, na kuna baadhi ya madhhabi zingine wanasema hii umra ni sunna muakkada. Na vile vile hizi mbili kama tunaweza kusema haziwajibishi kwa Muislamu isipokuwa mara moja katika umri wa mtu, isipokuwa mtu anaweza kuwa na haji za lazima zaidi ya moja ikiwa ni haji ya nadhiri ama ni haji ya qadha. Na katika madhhab ya Imam Shafi amalu hajj ni wajib, lakini ala tarahi, ni kwamba mtu akiwa ametimiza zile shuruti za kuweza kwenda kufanya amalu ya hajj, basi haambiwi ni ala alfawr afanye haraka, anaweza kidogo kuchelewa kuchelewa, kwa sababu hii inafanywa mwaka mara moja kwa umri wa mtu. Lakini endapo atachelewa mpaka ikafikia kufa, basi yeye atakuwa ni fasik. Kwa hivyo asicheleweshe ili mpaka ikazidi kule kuchelewa kwake. Na pia vile vile haji kwa hali hizi, kuna haji ambayo inakuwa ni lazima. Ziko haji ambazo ni lazima mtu kwenda kufanya haji kwa haraka, ikiwa ile haji idha kana qada, ikiwa hii haji ni haji ya qada, wa idha nadharahu, na pia vile vile ikiwa ameka nadhiri ya haji hii haifai kucheleweshwa, ifanywe haraka. Wa idha khafa alhalak ala nafsihi au malihi, na ikiwa pengine anaogopea kwamba anaweza akaangamia, ama yeye anaweza pengine umri wake ukamalizika, ama ana mali zile ambazo alizokuwa nazo zikaisha, basi huyo anaambiwa ni lazima aende akafanye amal ya haji. Na haji hukumu yake ina hukumu tano, kwa sababu mazungumzo kama tulivyosema kwamba yako tunaelezea kuhusu manasikul hajj, hukumu ahkamuhu wa hikamuhu, yani manasik, ibada za haji hizi, amalul haji na hukumu zake na hikma yake.
Na tukienda katika ahkamu za haj ziko tano. Kuna fardhu ain, na hii ndiyo hija, hijjatul Islam, wakati ambapo Muislamu ataenda kutimiza shuruti zote za kuwajibika kuenda kufanya hii amali ya hija. Ya pili, hukumu ya pili katika hukumu ya haji ni fardhu kifaya, na hii fardhu kifaya inakuwa kwa yule ambaye liihya al-Kaaba kulli sana, kwa ajili ya kuhuisha al-Kaaba, kwa sababu Kaaba ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na imewekwa pale, Mwenyezi Mungu ameiweka ile nyumba yake, amejalia iko pale, ni kwamba iwe inapata kufanyiwa amal kila baada ya mwaka. Hasa kwa yule ambaye yeye anao uwezo wa kwenda kufanya haji kila mwaka, basi itakuwa yeye ni fardhu kifaya, yani anaweza kuenda kufanya amali za haji kwa ajili ya kuihuisha hii ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuenda katika zile mashairul haram. Hukumu ya tatu ni hukumu ya sunna, na hii inakuwa kwa watoto wadogo na watumwa, na hawa ambao wanaweza kuenda kufanya haji alal mashi man akthara min masafati marhalatayn min masafatihi marhalatayn min Makkah, kwa wale ambao watoto wadogo na wale ambao watumwa ambao hawako mbali na Makkah, yani wako marhala mbili na Makkah, na wanaweza kutembea kwenda kufanya amali la haji. Kwa hivyo hawa kwa wao ni sunna, kwa sababu bado wao kama mtoto mdogo bado hajawajibishwa, si lazima kwake kufanya amali ya haji. Na vile vile ni hukumu ya tatu katika amali za haji, katika hukumu za hija ni makruh kama idha khafa au shaka fi halak, kama ikiwa mtu amekuwa yeye anashaka ama akaogopea maangamivu, anashaka ama akaogopea maangamivu, basi huyu yeye ni makruhu yeye kuenda kufanya amali ya haji. Haji al-faqir alladhi ya'tamidu ala suali an-nas. Na vile vile inakuwa ni makruhu kama yule fukara, yeye hana uwezo wa kuenda kufanya amali ya haji, yeye anategemea kwenda kuombaomba kwa watu ili atekeleze ibada ya haji. Huyu kwake itakuwa ni haji aina hii inakuwa ni ina hukumu ya makruh. Na hukumu ya tano na ya mwisho katika ahkam za haji ina hukumu ya haram, na hii inakuwa kama ni hija ya mwanamke biduni mahramin, yani mwanamke akaenda kufanya amali ya haji bila ya maharimu wake, wakati ambapo idha lam ta'man ala nafsiha, ikiwa hawezi mwenyewe kujiaminisha nafsi yake, au hajjaha biduni idhni zawjiha, ama akaenda akafanya haji bila idhni ya mume wake. Hija ya aina hii na kupata inaingia katika hukumu ya haram, na akienda kufanya hija anaandikiwa dhambi. Wakadhalika ikiwa idha tayaqana ad-darar, ikiwa mtu ataenda kama ana akini kwamba akienda haji yeye anakuwa na madhara, basi inakuwa hija hii ni ya haramu. Tukiingia katika hizi manasikul haji, manasikul haji kama tulivyosema ziko tatu, ni arkan, kuna nguzo katika nguzo za haji, kuna wajibatul haji na sunanul alhaji. Arkanul haji kama ilivyoelezea unwani ya mazungumzo yetu ni kuelezea manasikul haji, yani hatuelezei kaifiyatul haji, tunaelezea zile manasiki ni gani ili tuweze kuzijua, alafu kaifia tushawahi kufanya tadribati nyingi za haji na umra katika miaka miwili iliyotangulia. Mara hii tutazielezea na kukumbushana kwamba hizi manasikul haji ni gani. Ya kwanza ni arkan, nguzo za haji. Nguzo za haji zipo sita kama anavyoelezea Sahib Takatu Sadida, na hizi arkan ni zile ambazo allati la tasihu alhajj biduniha, ni kwamba haiwezi kusihi hija ya mtu yoyote bila ya hizi arkan. Bal la budda min al-ityani biha, na hapana budi, lazima mtu akiacha Rukni, nguzo katika nguzo za haji, lazima hiyo nguzo aifanye. Bila hiyo nguzo ni kwamba hija yake haiwezi kukubaliwa, na hizi nguzo haziwezi, la yujbar la tujbar idha turikat, hizi haziunganishwi kwa kutoa damu wakati mtu ataenda kuacha nguzo, wala yatahallalu min ihramihi hatta yati biha, na hawezi kujivua na amali ya haji mpaka aweze kuifanya hiyo nguzo ambayo ameiacha. Ya pili ni alwajibat. Wajibat, katika wajibatul haji ni zile ambazo hiya allati yasihu alhajj, mtu akiacha wajib hija yake itaswihi, lakini hizi yujbaru tarkuha, inaunganishwa kwa yule, yani inaunganishwa kwa yule alioacha wajib kwa damu, wayati wayatham, na atandikiwa dhambi tarikuha, mwenye kuacha hizi nguzo, idha tarakaha bighairi udhrin, akienda kuiacha hizi wajib bila ya udhuru wowote. Na ya tatu ni sunanul haji, na hizi sunan hiya allati la yataallaqu biha shay, na hizi suna za haji hizi hazifungamani na chochote. Idha tarakaha, wakati mtu akiacha hizi sunna, swa hajuhu, hija yake itasihi, walakin yafutuhu alkamal, ule ukamilifu wa hija itakosekana, wa thawabu, na vile vile thawabu zinaenda kukosekana kwa kuacha hizi nguzo. Na hizi nguzo za haji zipo sita, ambayo ya kwanza ni al-ihram, ya pili alwuqufu biarafa, ya tatu tawafu al-ifadha, hii ni tawafu rukni, ya nne ni sa'yu, ya tano al-khalqu au taksir, kunyoa au kupunguza, ya sita ni atartib baina mu'dham al-arkan al-hajj, baina yani ni kuna tartib baina ya nguzo hizi tukufu. Wa arkanu al-umra hiya arkanu al-hajj, na vile vile nguzo za umra ndizo hizo hizo nguzo za hajj, illa alwuqufa bil arafa, isipokuwa kusimama Arafa. Na ihram kama ilivyotangulia kutangulia kwa katika hizi nguzo za kwanza, hii ihram nayo pia iko sampuli tatu. Ihram kuna al-ifrad. Ifrad huwa taqdimu al-hajj ala al-umra, ni kuitanguliza haji kuliko umra. Wa huwa afdalu kaifiyati inda al-Imam Shafi'i, na hii ndiyo namna iliyokuwa bora zaidi kwa Imam Shafi, bisharti, lakini kwa sharti an ya'tamira fi nafsi sana, afanye umra katika mwaka huo huo ambao amefanya haji, mwaka ambao amehiji ndani yake. Ai apendelea hapa kabla nihayati shahri Dhulhijja, kabla ya kumalizika mwezi wa mfunguo tatu awe amefanya umra. Sampuli nyingine ni wajibatul haji, yani manasik hizi kama sababu hizi amalul haji, kuna arkanul haji, wajibatul haji na sunanul haji. Manasik ya aina pili ni hizi wajibatul haji. Wajibatul haji nazo ziko sita. Ya kwanza ni kaunu al-ihram min al-miqat, ni kuwa yule mwenye kuhirimia katika kufanya amali hizi ya haji ahirimie, yani atie nia ya kuingia katika hija akiwa kwenye miqat. Na miqat ziko sampuli mbili, kuna miqatu zamani na miqatu makani. Miqatu zamani ni miqat ya zama ambayo hii inaingia kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, asema hii haj shahrul ma'lumat, sema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum ambayo hizi mtu anaweza kutia nia ihram, yani kufanya amali za haj katika miezi yake ambayo ni Shawwal, Dhulqa'da na awailu Dhulhajj, mwanzo mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Hiyo ni ya kwanza. Alafu kuna miqatul makani, na vile vile kuna miqat ya makani ambazo hizi aliziweka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kila watu kwa maeneo yao. Kama watu wa Madina, Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekea miqati yao.
ambao ni Dhulhulaifa, na watu wa sehemu za Yaman na sehemu za huko East Africa ni sehemu mikati yao ni Yalamlam, na mikati zingine ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekea kila sehemu ya upande wa watu kuja katika mji wa Maka kwa ajili ya kufanya amali hii tukufu ya haji. Wajibu ya tatu ni ramu jamara, ramu jamatul aqaba, ni kule kuachilia mawe katika jamatul aqaba. Ya tano almabitu ya nne ramu jamaratu thalatha, ni kuachilia mawe katika jamarat zile tatu, fi ayami tashriq, katika siku tatu zile baada ya Idi, ayamu tashriq. Katika wajibati ya tano ni almabitu bimina layali ayami tashriq, masiku za hizi za ayamu tashriq, awe yule hujaji apatikane nyakati za usiku awe yuko Mina. Ya sita ni tawafu wadai, hii ni tawafu ya kuaga baada ya yule hujaji kumaliza amali za haji, ili akiondoka kurudi kwao aenda kufanya hii, ndio aitwa tawafu wadai, tawafu ya kuaga nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyingine, amali nyingine ni sunanul hajj, suna za hija, na hizi ziko nyingi nyingi sana. Takriban hapo tulipotaja katika hizi arkanul hajj, kila rukni ina suna zake. Ikianza ihram, ihram ina suna zake, na wukufu bi Arafa ina suna zake, tawafu ina suna zake, sa'i ina suna zake. Na tukianza kuzielezea hizo sunna moja hadi nyingine, hapa inabidi tutoke saa 10. Na hizi sunna za haji ziko nyingi kama tulivyosema. Ya kwanza ni kuingia Makka min alaha, kuingia Makka katika sehemu yake ya juu, na iliyokuwa sunna zaidi ni kuingia Makka mchana, wa kaunihi mashian hafian, na kuoga lidukhuli, ya kuoga kwa ajili ya kuingia katika mji wa Makka. Wal afdal dukhul almasjid min bab salam, ni kuingia msikiti, yani kuingia msikiti Masjid al-Haram kupitia mlango wa babu salam. Na nyingine ni katika sunna za haji ni tawafu qudumi, inaitwa hii tawafu ya tahiyya. Nyingine mabitu bimina, hii katika sunna kulala mabitu bimina lailatul Arafa, usiku wa Arafa. Na kama alivyoeleza kwamba hizi sunna ziko nyingi, na saa hii tubakia na moja kueleza hikamul hajj, hikma za hija. Na hizi hikamul haji ndio ziko nyingi, hazina idadi. Hapa ikianza neno la alhajju, anasema Ibn al-Ammad fi Kashf al-Asrar, wa hikmatu tarakkub al-hajj minha wal jim, hikma ya kupandamana kilma cha haji kwa he na jim, isharatun ila anna al-ha, ni ishara kwamba he min al-hilmi, yani he inaashiria upole, wal jim min al-jurmi, he inaashiria al-jurmi, yani adh-dhunub, madhambi. Fakaannama al-abdu yaqul, yani kana kwamba yule hujaji akiwa anafanya hizi amali za haji akisema ya Rab ji'tuka bijurmi, ya Rab, yani nimekuja mimi kwa madhambi yangu, litaghfirahu bihilmi, ili uweze kunisamehe kwa upole wako ya Rab. Hii katika hikma ya neno alhaji kuwa na harfu mbili ya he na jim. Na hikma zipo nyingi, itaelezea moja ya mwisho tufunge mazungumzo yetu. Hikma ya pili hii ni kudhihirisha iftiqar ala Allah subhanahu wa ta'ala, yani idhhar al-iftiqar ala Allah, kudhihirisha kwamba yule anayefanya amali ya haji, kudhihirisha kwamba yeye yamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Yabtaidu an tarafuh, yeye anajiepusha na naim, neema za kidunia, kama na mavazi, mapambo na nini, yeye anajiepusha na hizi. Anavaa nguo za ihram, nguo ambazo zinamwepusha yeye na kufikiria dunia na mapambo ya kidunia. Na hii inadhihirisha kwamba yeye yule anafanya amalul haji, yeye anahitajia, hana uwezo wa lolote isipokuwa muweza.
Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kudhihirisha kwamba yeye ni miskini, ni maskini tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana uwezo kufanya lolote, na anakuwa katika hii katikati ya amali hizi manasik alhaji akifanya, anakuwa yeye ni dhari'an, mwenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muftaqiran ilayhi, kwa ajili ya kumhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalilan, anakuwa dhalil baina yadayhi, baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kufanya hivyo anafanya hali ya kuwa yeye anatii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza awamiri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inawezekana yule anayefanya haya yeye yuko katika amali za haji, yajua haya ama hayajui, lakini automatic mtu akifanya amali hizi yeye anadhihirisha kwamba yeye yupo katika kumhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nilivyoeleza kwamba hizi amali haji zipo nyingi, hazina idadi, na mazungumzo haya kuelezea manasikul haji, ahkamuhu wa hikamuhu, ni mazungumzo marefu, lakini wakati ni mdogo. Na hapa kama ilivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiziweka hizi ibada huwa zina ishara na zina alama na zina tadhakur, zina kumbukumbu kuwakumbuka mitume waliotangulia. Na hii amalu haji ina kumbukumbu kubwa kwa wale mahujaji kumkumbuka Nabiullahi Ibrahim. Na ibada nyingi zina kumbukumbu kama vile swala. Swala pia nayo ina kumbukumbu yake, lakini kwa sababu ya wakati, kama swala ina kumbukumbu ya kumkumbuka Nabiullahi Adam. Kama vile tukianza tumepewa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuswali kuosha mikono, kuosha uso, na kufanya na kuosha viungo, baadhi ya viungo vya mwili. Hii ina kumbukumbu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Adam alayhi salam alipoingia mukhalafa akaweza kula mti, ni kwamba pale aliuelekea ule mti kwa uso na akashika mti kwa mikono. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha sisi kuosha mikono, kuosha uso, kuosha miguu. Na hii tungeelezea kwa tafsiri, lakini wakati ni mdogo, tunaweza kutosheka na kiasi hiki. Mwenyezi Mungu kwa haya machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia kuelezea, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.